You. Please talk to me. Nini shida? Come on, please, please.
Yeah. Oh, no, no. Yeah. Nikisema ntaje madhaifu ndo nakosea. Ay, ay, ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea. Yeah.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu ilinde hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwezio nateketea.
Halali yangu imegeuka simanzi.
Natamani siku hiyo ifike ambayo nitailaza taswira yangu kwenye joto la kifua chako.
Unaonyesha kuna wizi umefanyika kwenye hisia zako. Ni handsome kweli, si haba, ila usijisaulishe kilichokuleta TZ. Muda wa kazi umefika. Be ready.
Please, just look at me. Ujue ni muda mrefu sana umepita sijakuona ukiwa kwenye hali kama hiyo. Nini kimekusibu pacha? Stop crying. Just look at me. Niangalie. Yaani ujue unavyoendelea kuwa hivyo utanifanya na mimi niingie kwenye dunia yako nikiwa sijui nini kinakusibu.
Inaniuma sana Jafari. Yaani najitahidi kukubaliana na matokeo nikionacho, lakini najikuta moyo wangu una maumivu makali ambayo sijui mwisho wake nini. Sijui. Hebu niangalie Jafari, niangalie. Siwezi kumvutia mwanaume. Yaani inamaanisha sina uzuri wa kumfanya mwanaume aone future na mimi, si ndio?
Unajaribu kuniambia nini?
Tumevuka kila jambo ngumu tukiwa pamoja, lakini Mungu ametujalia mpaka sasa tunaishi maisha ya kati, lakini nimeshindwa kupata hitaji la moyo wangu. Sasa kama ndugu yangu, naomba unisaidie na ili tulivuke pia pamoja.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu ilinde hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwezio nateketea.
Brother, vipi? Mbona kama haupo kwenye mudi? Sitaki kusema kwamba nimekuwa mwoteaji mzuri, lakini kama kuna tatizo naomba tuzungumze ili tuangalie namna ya kulitatua.
Yeah. Sorry. Maybe sikutakiwa kubehave hivi mbele yako. Lakini kuna baadhi ya maswali nahitaji majibu yake kwanza, alafu nitakushirikisha. Yeah.
Okay. Ni wazo zuri. Pia nimeliunga mkono. Vipi siku imekuwa ngumu kiasi hicho mpaka umeshindwa kula? Au?
No, si chakula. Bahati mbaya sana kwako tumemaliza kila kilichopikwa. Then it's either jikoni au hotelini patakuhusu leo.
Ah, kweli leo siku yangu ya kuini. Sijali bana, mimi kabla sijaja nimepita hotelini. Nimehakikisha niko vizuri ndo nikaja. Kwa hiyo hapo kilichobaki ni kuoga tu nikapumzike. Ah, vipi Sophie ameshapumzika?
Yeah.
Wow. Mapema hii. Sawa. Mimi nikutakie kazi njema.
Yeah. Oh no no no. Yeah.
Unafikiri nini aliposema muongezee muda zaidi?
Sidhani kama nitahitaji kumpa muda zaidi, maana nimempa kazi toka nipo nje ya nchi. Sasa sijui atakuwa anahitaji extra time nyingine ya nini.
Sidhani kama ni idea mbaya kuheshimu dhumuni la kikao.
Vipi? Hujapata majibu ya maswali yako?
Hamna kaka. But nafikiri itakuwa bora zaidi tukilizungumzia next time.
Okay. Vipi Malkia? Mbona kama uko offline leo? Kuna tatizo?
Mwenyewe naona mwenzetu kazima data leo. Vipi? Mbona hutaki kuja kujumuika na sisi hapa? Kuna tatizo tena?
Guys, naona humu ndani jana kumepita pepo baya. Hebu tuambiane kuna shida gani? Mbona kama mnanichanganya?
No, bro, unajua muda utakiwa uko ofisini. Then it's about time. Tutaliongea ukirudi.
Okay. Ila hakikisha nikirudi tunafahamishana kinachoendelea. Sawa?
Yeah, what do you know more?
Siku njema.
Good job, bro.
Feima, wewe Feima, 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 nimekuamsha muda mrefu ukaoge, utaki. Feima, jifunze kubadilika tafadhali.
Madam, naomba hata dakika 5 tu nimalizie usingizi wangu kidogo tu yani. Oh.
Dakika 5 kwa muda gani uliobakiza? Leo tuna ratiba ngumu sana Feima. Una siku 3 toka umekuja TZ. Hujamuona hata huyo mchumba wako. Sasa endelea kulala. Utaondoka hujamuona. Kweli mapenzi ni utumwa. Ukiambiwa habari za kazi
Wewe mbona unaniangalia hivyo, una shida gani? Alafu hebu ngoja kwanza. Ujue sijui nini kinaendelea kwenye ufahamu wako wa kichwa mpaka sasa hivi. Nini kinaendelea kwenye akili yako?
Ndio sababu ya kulionyesha ni tatizo kwa Chris, si ndio? Mimi nilikuhusisha wewe tu kwa sababu niliamini wewe ndo msiri wangu.
Yaani inawezekana ni mimi ndo ambaye sielewi. Jambo linakusibu wewe, hutaki kaka Chris ajue. Imeanza lini hiyo tabia humo ndani?
Jana. Jana nilifanya maamuzi, na kama utaniona sipo sahihi, sawa, ila huyo ndo mimi sasa.
Sophie, are you out of your mind? Unajua kabisa hilo jambo haliwezekani, na mimi siwezi kuruhusu hilo jambo litokee, because haujawahi kuwa ni msingi wa familia yetu.
Ina maana mimi siwezi kuishi maisha yangu bila yeye, si ndio?
Sophie, unajaribu kuniambia nini?
Nampenda sana Christopher. Kama ulikuwa hujanielewa.
Halali yangu imegeuka simanzi, kutwa vilio, ni nani anejua haki?
Naelekea kuzama, nyuma jua la nchoma, nachokosa rafiki yangu naiona.
Madam, naonekanaje?
Uko bomba? Kuna usalama kwa tunakwenda kweli? Maana kwa ninavyojua wanaume walivyo, asije akasema umeenda kumtamanisha ili tufanye wote kazi.
Aka, mimi nimependeza hivi, maana nataka tukitoka tu huko niende nikamuone my friend.
Hizo ni akili zako wewe. Maana kila mwanaume anatamani mabinti wazuri kama wewe. Unanihakikishiaje kwamba utamaliza mapema ili uende ukamwone boy wako?
Madam, sio boy wangu, ni rafiki yangu. Maana uliniambia nikija TZ nisimwambie, lakini ni msurprise. Lakini leo siku ya tatu. Naomba kama utamaliza ratiba zetu mapema, naomba tu kidogo nikamuone.
Alafu ratiba zingine zitaendelea.
Okay.
Mwizi!
Maana huyu wa sasa ananiweza, ananiliwaza, napewa vya Tanga kutoka bara, ananichanganya.
Yeah. Oh no no. Yeah. Nikisema ntaje madhaifu ndo nakosea. Ay, ay, ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea. Yeah.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu ilinde hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwenzio nategemea.
Halali yangu imegeuka simanzi, kutwa vilio, ni nani anijua haki?
Naelekea kuzama,